Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Walikuwa ni lazima wao walikuwa wanapita ili kuweza kupata ile kuweza kuclose zile Pengine huo ulazima nao uliwafanya wao wakawa very eager kutaka kushinda mchezo kwa sababu Yes, inawezekana na tunahitaji na matokeo ya ushindi, ndio maana tunafanya vitu nasa, inabidi pia tuangalie tupate nini kwa siku ya Simba.
Zungumza naye, lakini ni muda sasa wa yeye kuzungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na mipango yao na namna ambavyo mipango inavyochukua nafasi. Kuna ishu ya uwanja, lakini pia kuna ishu ya kurejea kwa Chama, faida gani wameipata, pamoja pia na focus ya ubingwa iko pale pale ama kuna lolote pengine linaweza likakwamisha.
Na tuseme kile wachezaji wa ndani lakini pia inawezekana quality kiwango sisi
Karibu sana.
angalia ile record ambayo walipata Tanzania mwisho.
Asante. Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba nawapenda sana. Wao ndio waajiri wangu na niko tayari kuwatumikia. Na pamoja na hayo nianze kwanza kwa kutoa pole. Jana kuna taarifa kidogo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya TV ikiripoti kwamba kuna kijana Khalfani Ambwene amejiua kule Mbeya, na taarifa ilisema amejiua baada ya Simba kufungwa dhidi ya Mbeya City.
Baba njia ndio baba njia kwa jibu yule bibi
Sasa nikiwa kama meneja wa habari ikanibidi niingie front kutafuta ukweli wake hii.
Hivi demu alipata mwenyewe demu.
Nikazungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kalobe pale Mbeya
Ilikuwa kujani ile au nini?
ndio nzuri
mjini, akathibitisha kweli kijana amejiua, lakini alijiua asubuhi ya siku ya mchezo.
Ile au nini eh? Eh.
Na katika mfuko wake baada ya kumsachi ndipo alikuta ujumbe kwamba naipenda sana Simba, I love
yule mwelekeo kumwona
Ah, atakashamuona.
Simba, na nikizikwa nizikwe na jezi yangu ya Simba.
kwa vizuri.
Nikazungumza pia na kaimu RPC mkoa wa Mbeya, Christina Musina leo asubuhi, akathibitisha kweli kijana amejiua, na amejiua siku ya mchezo, sio
Ya kumbe sio nzuri yule.
Atakuwa kunyosha kuona hiyo.
baada ya mchezo. Baada ya mchezo.
Hata kina Amina alishamuona
Alikuwa anaonekana ni shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba,
Baba
kina nani?
ni shabiki wetu, ni familia yetu. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Simba tunatoa pole kwa familia ya marehemu Alfani, lakini pia tunaweka sawasawa kwamba amejiua pengine kwa sababu zake ama tuseme siku yake imefika, lakini haina
atakuwa mimi naliona huku.
Wewe
uhusiano na kufungwa dhidi ya Mbeya City.
Wa Simba.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo likaweka hilo.
Bimkule
Lakini pia kuhusiana na ishu ya Chama kidogo tu kwa sababu muda umekimbia sana. Tumemrejesha nyumbani kijana wetu aje atutumikie, na tukibase kwenye takwimu unaona kuna faida kubwa ya kurejea kwa Chama.
yule mtamtaka mjini
Hii ni raundi ya 12.
Hiyo.
Simba Sports tumefunga mabao 12 pekee.
Yule mtoboka bibi.
bila
Tumezidiwa mpaka na Mbeya City wamefunga mabao 16. Hiyo sio Simba ambayo tumeizoea.
huko mjasi hayo maisha kibao
Ukirudi msimu uliopita raundi kama hii ya
Hivi siku
yeah.
12 Simba tulikuwa na magoli
ah,
Ule mshakimuonaga hivi
29. Katika hayo 29, yapo magoli ya
hapo amonaga makibao. Azwazuri.
leo kamkuta hivi sasa aibu kuona
Chama na zipo assist za Chama, ukijumlisha ni zaidi ya 10. Tafsiri yake ni kwamba kuna mtu muhimu alikuwa amepungua kwenye kwa ajili ya kutengeneza mabao.
Usha ile chai.
Kwa hiyo tumemrejesha aje atufanyie kazi hiyo, na insha Allah ataianza dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini la mwisho kabisa ni kuhusiana na kufungwa na Mbeya City na kupoteza focus ya ubingwa. Niwakumbushe tena wana Simba, hii ni raundi ya 12, tumepoteza mchezo mmoja. Tukirejea msimu uliopita raundi hii ya 12 tulikuwa tumepoteza michezo miwili dhidi ya Prison na Ruvu Shooting na sare dhidi ya Yanga katika raundi 12 za mwanzo, lakini mwisho siku tuliamka tukasimama na tukachukua ubingwa wetu.
Hebu mimi kwanza bwana Guadela kwanza nimuone.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, bado tuko kwenye right track, tutarejea kwenye ubora wetu na ubingwa wetu insha Allah tutautetea.
Ushakumbuka jamaa wa Igalea. Unajua ile kile hapa kwa kuosha.
Na la mwisho ni kuhusiana na program ya ujenzi wa uwanja. Ni kama tumesiz kidogo hivi, lakini michango bado inaendelea.
Kavigoma
Mwishoni mwa Januari hii tutakuja sasa na mpango uliokamilika.
bikule
Unajua taarifa ya awali haikuwa imekamilika, ilikuwa tu watu wachange.
hadi kule vile kile sana.
Sasa tunakuja na estimated budget, tunakuja na michoro kabisa ya uwanja, na baada hapo sasa tutaambia watu tunaanza na phase 1, 2 and 3.
Ndio anajua huko anatokea unajua. Au sasa pia anatoboa
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea kuchanga waendelee kuchanga, mpango uko pale pale, ni lazima tukamilishe.